Moja kati ya jambo muhimu sana kwenye mpira wa miguu ni ubunifu, na hiki wamekithibitisha Yanga. Wachezaji wote wameweza kupiga breach, na kama kawaida yangu ni kwenda kwenye comment, na hapa nipo kwenye page ya Yanga. Na hizi ni baadhi ya comment za mashabiki wakiweza kuzungumzia hiki ambacho kimefanyika kwa Yanga kwa wachezaji wote kupiga breach. Hapa kuna mmoja anaitwa Mtia Moyo, anasema kwamba anaitwa official_Mtia Moyo, anasema away, akaweka emoji ya kucheka, akasema ebo na akanyosha na mikono. Kuna mwingine anaitwa Nash Designer anasema viota viota vya ndege. Mwingine anaitwa Rosemary anasema Mwenyezi Mungu tunakuomba siku ya Jumamosi ukatupatie ushindi, na sio ushindi tu, ushindi wa kishindo. Mwingine anaitwa underscore Jina anasema sasa hapo wakiambiwa wamkabe Pacome watamtambuaje, na wote wamejipakome namna hiyo. Ni noma. Mwingine anaitwa Clara underscore Gramos anasema kama Diarra ameweka bleach, mimi ni nani nisiweke, akaweka emoji za kucheka. Mwingine anaitwa Junior Musa anasema Yanga wanacheza vizuri kwa sababu wanapendana sana, jambo la mchezaji mmoja kwao wote wana support. This is what we call a team, not individual. Mwingine anaitwa Mali Chuya anasema akaweka emoji za kucheka, hivi kumbe tuko serious kiasi hiki, akaweka na emoji za moto. Mwingine anaitwa underscore Kenvo anasema I'm from America, lakini hii club inaishi kwa upendo sana. Mwingine anaitwa im_John anasema hiyo game Mungu ajalie ushindi tu. Tuje hapo kwa comment ya Mr. Mwanya anasema nikaweke sasa breach na mimi akaweka na emoji za kucheka. Mwingine anaitwa ITC_Vani anasema hii mechi tusije tukafungwa. Alo. Huyu anaitwa Dikesh anasema yani hiyo siku Waarabu watashangaa vichwa badala ya mpira. Hii kama imekaa kiukweli. Huyu mwingine anaitwa Official Kevo anasema wamewaka. Mwingine anaitwa Naumu anasema Waarabu lazima washindwe kumjua Pacome ni nani. Anaitwa Mwamvita anasema Diarra wetu da, ngoja nikaweke bleach pia. Mwingine anaitwa Nana Dolls anasema mkifungwa hivyo vichwa vitakuwa kama vitenesi. Vitakuwa kama vitenesi. Mwingine anaitwa Beauty Beauty anasema kula bleach bobu. Bana, hizi ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wameweza kushare kwenye page hii ya Yanga, lakini pia kuona kile ambacho wameweza kukifanya hawa wachezaji wa timu hii. Mimi ninachokipenda kwa Yanga ni upendo ambao wako nao. Hiyo ni Pacome Day, lakini wachezaji wengine wameweza kupaka bleach kuonyesha kwamba bwana, na sisi tunaungana na hiki ambacho kimesemwa na timu. Sisi ni Pacome Day, lakini sisi pia ni wachezaji wenzake, tuonyeshe appreciation ili kuweza kumpa moyo kwenye siku yake, lakini pia kuonyesha kwamba sisi tuna upendo kama Yanga. Hao ni wana Yanga. Hii ni Bongopods, lakini pia upi mtazamo wako kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kufanyika na timu?